Na mtazamaji, huku wananasa wakiwa huko Meru, Rais Uhuru Kenyatta aliongoza msafara wa kampeni za chama cha Jubilee huko Kakamega katika uwanja wa Bukhungu, ambapo ujumbe kwa wapiga kura ni kuipa nafasi nyingine serikali ya Jubilee kuongoza ili kukamilisha miradi ya maendeleo.
Mimi nimewaambia haja yetu ni nyinyi. Nyinyi ndio mnatakikana kujiuliza haja yenu ni nini. Si ni kweli? Si ni kweli? Najua wengine wanakuja hapa wanatupa matusi, mnapiga makofi ati kwa sababu ati mko na kiongozi shujaa, ati kwa sababu anatukana rais. Sasa kama anatukana rais, mtakula hiyo matusi? Hiyo ushujaa wake unawaletea nini? Umaskini tupu. Jiulizeni. Ati kwa sababu anasimama hapa anawaimbia ngoma, anawaimbia ngoma. Shujaa, vile anapigana, Unapigana na nani? Kilete fuja tutamnyorosha. Kwani kuna nini? Yake ni ya mdomo, haina vitendo. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Tunaelewana? So Ikolomani nyinyi jiulizeni. Kwa sababu vile William amesema sisi tumejipanga. Anaambianga watu jameni, safari hiyo ingine sisi tulikuwa msituni. Tulikuwa msituni wakitukimbiza huko wakituambia sisi tutafungwa na wazungu. Wenyewe ndio walikuwa ndani ya serikali. Tuliwanyorosha hatukuwanyorosha? Safari hii kweli mnafikiria hatutawanyorosha? Tutawanyorosha vile hamwezi kuambia. Tunaelewana wenzangu? Na ndipo tunasema jameni, tutembee pamoja. Kwa sababu kama yale ambaye tumetenda na tumefanya nyinyi mkiwa nje ya serikali, nyinyi mkiwa mmepiga kura nje ya serikali. Balozi ndio huyo tumewapatia. PS Itemere si ametoka hapa hapa tu. Kweli ama sio ukweli? Sasa kama mngekuwa ndani ya serikali tugawe pamoja, singekuwa hata zaidi. Jiulizeni barabara ambayo mnataka kutembea. Wenzetu tunawaomba kwa heshima, tembeeni na sisi tujenge Kenya pamoja. Tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya matusi, tuingiane kama Wakenya, tushirikiane, tupendane, tujenge nchi yetu pamoja. Ikolomani jamani, tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema ya kwamba safari hii tutatembea pamoja. Jamani, hiyo ndiyo haja yetu. Kenya moja, maendeleo kwa wote, tupambane na umaskini, tutafutie vijana wetu kazi, tuweze kumaliza yale shida ambayo tumekuwa nazo. Nini ingine jamani? Tutakuwa pamoja? Hapana, mimi nimesema mimi siingilii mtu, mimi nasema ukweli wangu vile dunia ilivyo, eh? Nikiwaomba tuwe pamoja, eh? Unga sisi tuliwaambia ya kwamba hiyo mambo tutanyorosha, na tumeanza kunyorosha. Tuliwaambia ya kwamba tumekuwa na ukame katika taifa letu la Kenya na tukakuwa na upungufu ya mahindi. Hiyo hata nyinyi wenyewe, kwa sababu pia nyinyi ni wakulima mwajua hivyo. Na tukasema ya kwamba tutaleta unga kutoka nje na unga umeanza kuingia. Mahindi kutoka nje na umeanza kuingia. Tayari tumeweka bei ya unga shilingi 90. Unaelewana? No, kuna shortage. Sikilizeni mimi bana, sio tubishane. Tunaambiana vile ilivyo. Na bei tumeweka, lakini kuna shortage. Hiyo ndio ukweli. Lakini hiyo mahindi ambayo tumeagiza kutoka nje ikifika, mahindi itakuwa ya kutosha. Ile ambayo tunasema ni ya kwamba hata kama tuko na shortage wakati huu kwa hiyo bei ya chini, tunaambia wateja wetu na wale ambao wanauza kwa maduka, mkipata hiyo unga msiwe mnalazimisha mwananchi ati kama unataka kununua mfuko ya unga lazima ununue vitu vingine. Mwananchi ako na haja na unga yake. Tunaelewana? Lakini mimi nataka niwahakikishie ya kwamba huo unga, hiyo mahindi ikifika, tutakuwa na unga wa kutosha na bei haitabadilika, ile tuliwahakikishia ya 90 shillings Per 2 kg pack, hiyo itakuweko na itafika. Ile tunawaomba sisi hatutaki kupiga propaganda yake, lakini what I know ni ya kwamba kutakuwa na unga wa kutosha. Hiyo mahindi yote ambayo tumeagiza ikifika iweze isiagwe na iweze ifikishwe kwa maduka yetu. Hapo katikati ni kuuliza wenye maduka, tafadhalini msikaze wananchi. Tumeelewana? Tumeelewana wenzangu? Ikolomani tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Hebu nione tena ni wangapi wanasema ya kwamba safari hii tutatembea pamoja. Tunasema Mungu awabariki.